إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimezitaja aya tatu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma katika hutuba ya Ijumaa, aya ambazo tulisema, tunasema na tunaendelea kusema, kila mmoja wetu anapaswa kuzijua, kuzifahamu, kuzihifadhi na kuzitekeleza yalivyo ndani. Ni tafsiri moja kati ya hiyo ambayo inasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mwogopeni Allah ipasavyo, kuweni na takwa ipasavyo. Ina maana gani? Ina maana an ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fi dhahiri wal batin, ni kule ambapo kujitahidi kwa uwezo wako wote kuyafanya yale ambayo Allah amekuamrisha katika masala mazima ya faradhi, kwa maana ya wajibu, kwa maana lazima, na kujitahidi kwa uwezo wako wote kujiepusha na yale ambayo amekukataza kwa siri na kwa dhahiri. Kwa maana unapokuwa mbele za watu unaonekana mtu mzuri, unasali, unakuja kwenye sala ya jamaa, unaongea na watu vizuri, unaongea na majirani vizuri, lakini unapokuwa nyumbani kwako vile vile, sio kama wewe ndio bosi wa nyumba tena ukaanza kumtukana mkeo matusi unataka wewe, ukamjibu mama yako unavyotaka mwenyewe, ukatukana watoto wako unavyotaka wewe, au ukawa kwa siri mtu anazini, au kwa siri anadhulumu, au kwa siri anakula riba, au kwa siri analawiti, au kwa siri anafanya madhambi yote yale ambayo ni makubwa. Hii sio takwa. Inatakiwa kwa siri na kwa dhahiri, muonekano wako nje na ndani uwe sawa sawa. Muonekano wako kwa watu wanakujua, na unaposafiri unakwenda pahala watu wakujui, mikoani, Pemba, bara, Ulaya, vile vile hubadiliki.
Kwa maana hufanyi yale ambayo Allah amekukataza, na vile vile ujitahidi kufanya yale ambayo amekuamrisha. Hii ndio kumcha Allah ipasavyo. Upande wa pili wa aya kunasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife isipokuwa mnakufa. Ukitizama aya kana kwamba mtu anachagua namna ya kufa, lakini ina maana mtu yoyote yule atojitahidi kumwogopa Allah na kufuata yale ambayo amemwamrisha kwa siri na kwa dhahiri, na kujiepusha na kukataza kwa siri na dhahiri, Allah hatomfisha isipokuwa atamfisha hali ya kuwa ni Muislamu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufishe hali ya kuwa Waislamu, na ndiyo maudhui ya khutba ya leo. Maudhui ya khutba ya leo, husnul khatima na suul khatima, mwisho mwema na mwisho mbaya. Innama al-a'malu bil khawatim, hakika amali inategemea unavyomalizia. Mfano, mtoto alikuwa hodari, anatokea kwanza, wa pili au watatu, darasa la kwanza, darasa la pili, primary, secondary, anafika form 6 anakuja na vuruga. Anatakiwa sasa specialize, awe doctor au engineer au administrator au sasa mtaalamu. Tunamtegemea sasa apasi vizuri, au mtaalamu anakuja na vuruga, au kapasi form 6 anaingia sasa chuo kikuu, mwaka wa kwanza fanya vizuri, wa pili, wa tatu au wa nne, anataka kumalizia masomo yake, anakuja na vuruga. Imekuwa yote ile tokea darasa la kwanza mpaka mwaka wa mwisho chuo kikuu imekuwa haina maana. Tunamtegemea sasa awe mtaalamu, awe daktari, au engineer, au administrator, au kwa mwanauchumi, anakuja na vuruga dakika ya mwisho kabisa. Ndio kama Muislamu inatakiwa tokea huko anakotoka anajitahidi kufanya mambo ya kheri mpaka siku ya mwisho anatoka roho. Siku ya mwisho anatoka roho, ndo final pale ya maisha haya. Maisha haya ndugu zangu Waislamu ni majaribio, ni majaribio. Uwe utakapokuwa, uwe utakapokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala sema latublawunna fi amwalikum wa anfusikum. Allah anaapa lam lam qasam wa nunu tawkid, nyote nyinyi anasema nitakutieni katika mitihani katika mali zenu na nafsi zenu. Ima utakuwa huna mali na mtihani wako, au mali mshahara unaopata haukutoshi ndio mtihani wako, au ile ile mali uliokuwa nayo itakuwa ni mtihani vile vile, kuichuma na kuishughulikia na kuipata na kuhifadhi na kuilinda. Ukikosea ukaitumia mali ile, manake yaumul qiyama, kabla mtu hajageponi anahesabiwa katika mambo matano. Moja, vipi mali kaichuma, vipi kaitumia. Uichume kwa halali, uitumie kwa halali. Umekosea moja katika haya, ibada zako zote hazikubaliwi. Narudia tena kwenye masala ya muamala, masala ya kutafuta riziki, masala ya mali. Umekosea ukaichuma kwa haramu, nani zako zote hazikubaliwi. Wadhaatu mimman haramun yukalu mithlu albinai fi mawjin yuj'alu. Mtu anamtia Allah lakini anakula haram, anakula haram, amali zake zinakuwa mithlu albinai fi mawjin yuj'alu, mfano wa nyumba iliyojengwa katika mawimbi, haina msingi. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi sahihi katika Bukhari, hadithi Abu Huraira, anasema inna Allah amara almu'minina Au amara al-mursalina bima amara bihi al-mursalin, ama amara al-mursalina bima amara bihi al-mu'minin. Allah yale yale aloamrisha mitume yale yale kaamrisha waumini. Mitume kawaambia, ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, enyi mitume kuleni vizuri vya halali halafu mfanye amali njema. Na kawaambia waumini vile vile, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vizuri vya halali, vizuri vya halali. Sio unakula kula tu, kama una uwezo uko unakula tu. Vyakula vina mafuta, vyakula vina starch nyingi, vyakula vina sukari nyingi, vyakula vina chumvi nyingi, mtajua. Moja katika siha ya mtu ni namna anavyokula. Kwa hiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala, kulu min tayyibat, kizuri, food diet ambayo inazungumzwa sasa hivi na dietitians, watu ambao wanazungumza kuhusu siha za watu namna kula. Allah ashazungumza na Qur'an zaidi ya miaka 1440 Mtume sallam kazungumza, halafu vizuri vya halali. Halafu hadithi refu inaendelea mwisho kwamba mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yamuddu yadayhi ila as-samai wa yaqul ya rab ya rab, e Mola wangu, e Mola wangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna yustajaba la, vipi atakubaliwa amali zake? Vipi atakubaliwa amali zake? Wa mashrabahu min alharam wa ma'akalahu min alharam wa mashrabahu min alharam wa malbasahu min alharam wa ghudhiya bilharam. Vipi atakubaliwa amali zake wakati anachokila, anachokunywa, anachovaa na amekulia kwenye uharamu? Vipi atakubaliwa? Sio hivyo tu, ana suul khatima, mwisho mbaya, mwisho mbaya. Mtu atahadhar sana. Mtu yeyote yule anadhulumu watu, anadhulumu mashirika, anadhulumu serikali, anadhulumu watu binafsi, anatafuta njia kwa njia za riba, mali kwa njia za riba, au njia za kunyang'anya, au njia za kuhadaa, ajijue, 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 mwisho wake utakuwa mbaya, suul khatima. Ajijue mtu tahadhar sana. Hii maisha ni mafupi sana. Tumekasema amaru ummati baina 60 wa 70 wa qalilu minhum man yujawiz. Asema umri wa umma wangu huu itakuwa baina miaka 60 na 70. Umri watu ishi watu umma huu ni baina 60 na 70, na kidogo watu vuka hapo. Bali sasa hivi ukienda makaburini kidogo unafika hapo, miaka 30, miaka 20, miaka 40, wengi sana, wengi sana, 20, 30, 40, 50, wengi sana. Iko vitu tumeona ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu wenye rika mbalimbali wamefariki kuanzia 20, 30, 40, 50. Kwa hiyo tahadhari sana, tahadhari sana. Hii maisha ya dunia ni mataa, wa anna ad-dara al-akhirata hiya al-qarar. Wa qala ya qaumi innama hadhihi al-hayatu ad-dunya mataa wa anna al-akhirata hiya dar al-qarar. Katika rajul mu'min, katika watu wa Firauni anaambia watu wake, hakika hii dunia ni starehe zilizokuwa fupi sana, lakini akhira ndiyo pahala mtu pa kukaa maisha, darul hayawan, da pahala pa kukaa milele. Kwa hiyo mtu yeyote yule anakula haramu kwa njia yoyote ile, ajijue atakuwa na mwisho mbaya. Isitoshe, tumesema naendelea kusema, nyewe waulizeni matajiri na mamilionia, saa ngapi wanapata muda wa kuenjoy na kustarehe na mali zao na kutoa? Saa ngapi? Muda mdogo sana, muda pengine hawana.
Na pengine Allah akawapa maradhi, wenye pressure, wenye sukari, wenye maradhi kila aina. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, na apa Allah anasema, na ninahakikisha nitakutieni kwenye mitihani ya nafsi zenu, maradhi ya aina mbalimbali, nyote nyote, awe mzungu, awe Mwarabu, awe Mswahili, awe tajiri, awe maskini, awe nani, yote wale. Na mwalimu katika hadithi sahihi ya Sunan Tirmidhi, hadithi Anas bin Malik alisikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ahabba Allahu rajulan ista'malahu, Allah akimpenda mja wake anamtumilia. Allah akimpenda mja wake anamtumilia. Masahaba kuuliza, ya Rasulullah, kaifa yastamiluhu, vipi anamtumilia? Maana nini anamtumilia? Qala yuafiquhu bi'amali salih qabla mautihi. Allah anamwafikisha kufanya vitendo vizuri, amali zilizokuwa nzuri kabla kufa kwake. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie katika hawa. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimpenda mja wake anamwakifikisha kabla kufa kwake kufanya maghfira sana, kufanya tauba sana, kufanya ibada sana, ili afe awe mja wema. Na kwa sababu gani? Kwa sababu huyo alijitahidi. Madhali unajitahidi na madhali una nia nzuri, Allah atakuwafikisha kufanya mema kabla kufa kwako. Katika hadithi sahihi nyingine ambayo hadithi ipo katika Bukhari, Imam Bukhari ni Abu Huraira amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ana inda husni dhanni abdi bi, ana abdi bi, mimi asema Allah subhanahu wa ta'ala, niko vile mja wangu atakavyonifikiria, atakavyodhania. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimi niko vile mja atakavyonifikiria. Anasema in dhanna khairan falahu wa in dhanna sharran falahu, ikiwa mja wangu atanzania mimi khairi, basi atapata khairi, na ikiwa atanzania mimi shari, basi nitampa shari. Unaumwa, una matatizo ya kazi, una matatizo ya familia, una matatizo ya watoto, ikiwa utasema huu ni mtihani wa Allah na Allah atanitoa katika mtihani huu, ukawa na dhana ya kweli kweli na atanifariji kwa mume wangu au kwa watoto wangu au kwa biashara zangu au kwa zangu au kwa maradhi alionipa, Allah atanifariji hapa duniani na kesho akhira. Basi Allah asema in dhanna khairan falahu, akidhania khairi nampa khairi, wa in dhanna sharran falahu. Na ukianza kudhania shari, mbona mimi mitihani hii ya maradhi, mbona mimi tu, mitihani hii ya mume, mbona mimi, mitihani hii ya mke, mbona mimi, mitihani hii ya watoto, mbona mimi, sijui kama mitihani itaondoka, mitihani sijui kama itaondoka. Matatizo kwa mke, matatizo kwa majirani, matatizo kwa watoto, matatizo, mitihani kila aina. Unavunjika moyo kiasi ambacho huna matumaini kwa Allah. Basi Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi hii anasema wa in dhanna sharran falahu, akidhania mimi shari basi atapata shari. Inatakiwa tumdhanie Allah khairi na ujue kwamba hii mitihani, idha habba Allahu abdan ibtalahu, Allah akimpenda mja wake anampa mitihani mbalimbali, mitihani ya siha, mitihani ya mali, mitihani ya watoto.
Wayubtala ba'du qadra dini, na kila mtu anapewa mtihani kiasi cha imani yake. Ashaddu nnasi ibtilaa anbiya thumma as-salihun fal-amthal wal-amthal, wenye mitihani mikubwa kabisa mitume, halafu waja wema, halafu wanafanana na waja wema na wanafanana na waja wema baada hao. Kwa hiyo madhali unajitahidi kusali, kufunga, kutoa zaka, kwenda umra, kwenda hija kama una uwezo, kutoa sadaka kama una uwezo, kutoa zaka kama una uwezo, unajitahidi kujiepusha na maasi, hudhulumu, husemi watu, hufanyi majungu, unajitahidi. Unapokosea unastaghfiru, unapokosea unafanya toba, halafu unatarajia khairi kwa Allah, kwamba Allah atamsameh. Basi Allah atakusameh na atakupa husnul khatima. Lakini baada ya kujitahidi kufanya mema na kujitahidi kufanya kujiepusha na maasi na kujitahidi kila mara kufanya istighfar na toba, kumwomba Allah akusameh na kutubia. Toba manake kujuta kwa uliofanya, kutia azma hurudii, kuliacha lile. Bahati mbaya mtu karudia kalewa, mtu karudia kaiba, mtu karudia kazini, afanye tena toba, afanye tena toba. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anaopenda sana sana wanatubia kila mara kutubia, Allah anapenda. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum khata'un wa khairu khata'ina tawwabun, nyote nyinyi ni wakosa na bora wanakosa kila mara wanatubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yastaghfirullah wa yatubu ilayhi fi yawmi 100 marra. Mtume alikuwa akimwomba Allah amsameh na akimwomba toba kwa siku mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio sisi. Mtume. Chingine ambacho mtu kitampa husnul khatima, yako masala mengi lakini wakati ni mdogo, ni sanai al-ma'ruf, kufanya vitendo vyema, kwa kila mara unasaidia watu. Sanai al-ma'ruf, kiasi cha uwezo wako wewe, mtu akiwa na shida humwachi kabisa. Katika hadithi ambayo Imam Suyuti ametaja na Anas bin Malik ametaja, anasema sanai al-ma'ruf taqiyu masari'u su, kuwafanya wema, kuwafanyia watu wema, basi napusha mtu kuwa na mwisho mbaya, vifo vibaya. Sadaka shilingi 1000 unatoa, sadaka shilingi 100 unatoa, sadaka shilingi 5000 unatoa. Umemsikia mtu mgonjwa unamwendea, umemsikia mtu ana matatizo, unakumsikiliza, ile kumsikiliza unampa afueni na unampa vile vile nasaha nzuri. Na kitu kingine kwamba unapompa nasaha mpe kwa nia safi, uko na mwogopa Allah. Na mtu vile vile anataka nasaha, ende kwa mtu ambaye anafahamu kile kitu na vile vile mcha Mungu. Biashara mtafute mfanya biashara, kazini mtafute mfanya kazi mwenzako, siha mtafute daktari. Kwa hiyo kila lakini anaogopa Mungu, anakupa nasaha. Kwa hiyo unasaidia watu kiasi cha uwezo wako wote. Ikiwa unafanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na masarihu suu, vifo vibaya, mwisho mbaya, Allah anakuepusha. Kwa hiyo katika mambo tuliyotaja, mtu kudhulumu na kula haramu ajiepushe sana. Mtu awe na dhana nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu vile vile asaidie watu sana. Haya mambo ambayo mtu atamsaidia kuwa na mwisho mwema. Innamal a'malu bil khawatim, ala bil khawatim, hakika amali zinategemea mwisho wa mwema. Inshallah tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu barrul karim.